Hi my people. So guys, kuna watu wananiambia ati nikome kunini kushare hii mambo yenye nashare kwa mtandao, ati I'm exposing myself too much. But guys, listen. Imagine hata sikuwa nataka kuleta hii story kwa social media, but let me tell you something. Let me tell you something, guys. As we speak right now, leo nimeshinda wapi? Leo nimeshinda garage. Niliwaonyesha vile gari yangu, yani nilipata ajali nikasikia vibaya, nikienda tu kwa mtu. Yani you guys, you think I'm desperate, but I'm trying to create awareness. Like I'm trying to create awareness of these guys from Qatar. Wanaume wenye wako Qatar ni kama tu wanawake wa Saudi Arabia. Unajua guys, me I was in Saudi Arabia and I know what I'm saying. Like, listen, okay, iko hivi. Acheni tu niwaambie ukweli. Mimi nikiwa, by the way, nikiwa Saudi, nilitaka tu mwanaume mwenye tunaweza ongea na yeye, mwanaume mwenye anaweza ni keep busy. Hmm? Si mnajua huko tunakuanga desperate, tunaweza hata danganya mtu ati we love you, sijui kuja tufanye nini, but in real sense hata hatufikirii hiyo mambo yenye huyo mtu anafikiria. Na acheni niwaambie, unaona Wakenya wengi after kushare hii story nimeona wakinichekelea, wakisema oh, of all people the advisor Ivano TV amepatikana. Acheni niwaambie, mpaka wengine wananiambia oh, hata hiyo biashara yako ilifilisika. Me I don't even regret. Na hii gari yangu bado ni investment. Sahii nikiamua kupeleka hii gari yangu kwa yard, hata haitakaa 1 minute. Ha? Haitakaa 1 minute. Gari yangu ni KDL. Sahii ni mnajua gari kama hizi zangu, tena hii rangi yenyewe inajiuza. Inajiuza. So, mimi si eti, yani sina ubaya, ni vile sitaki mtu mwingine afanyiwe kama mimi. I'm trying to say, usiwahi kubali ujengee mtu mwenye, yani ufall in love na mtu na your boyfriend alafu uanze kujenga kwao. Anza na kwenu. Kama huyo mtu anakutaka, anza kujenga. Hata afadhali, hata usiwahi danganywa ati ununue shamba. Usiwahi danganywa na mtu eti tu partnership, tununue shamba, tujenge, tuanze familia. Usiwahi itikia hiyo ukora. Hiyo ni ukora. Hiyo ni ujinga, ujinga of the highest level. Mimi nimekuja hapa, sikuwa nafikiria. Mimi hata mwenyewe siamini kama ni mimi nilitoa pesa kwa mfuko. You guys, hata nikiwaambia almost 400K, 400K zangu ni kama huyo mwanaume alikuwa, yani mwanaume alikuwa ananishikia tumete sijui ni nini. But anyway, hiyo ni maji yenye ishamwagika. So wenye wananiambia niachane na hii story. Sikuwa nataka kuongelelea hii story, but wacheni nishanue Wakenya wenzetu. Wenye maybe watatumiwa vibaya. Hmm? Mtu asikuje atu, unajua mimi nilikaa Saudi miaka ngapi wewe? 4 good years. But mimi uzuri sikuwa nategemea pesa ya Mwarabu peke yake. Nilikuwa na nini vitabu kwa online, kwa nini ebooks, natengeneza ma ebooks, nauza online. Ha? Nilikuwa natumia Canva kutengeneza pesa. Like mimi ni ule msichana mwenye Mungu amenibariki. Sijui vile nilifall into that trap. So this life, by the way, it is full of ups and down. Mimi sifanani na maybe Mkenya mwenye alienda Saudi ama Gulf akarudi Kenya akapata maybe mamake ametumia savings zake zote, ama maybe akapata brother ama maybe bwanake. Kuna watu wameoshwa. By the way, wacheni tuambiane ukweli. Kuna watu wameoshwa hii Gulf.
Kuna watu wameoshwa hii Gulf, wacheni tusidanganyane, na that's why sitaki mtu mwingine akioshwa. Sitaki mtu mwingine kama mimi saa hii ningekuwa Gulf. Hey, mimi huwezi niambia ati shilingi yangu itoke iende wapi? Saa hii nikipata tu chance ya kurudi Gulf, shilingi yangu naipangia shilingi nukuta senti. Ai, hakuna mtu anaweza tumia pesa yangu vibaya. So wenye wananichekelea wakisema oh, sijui what, remember guys, I have investment. Niko na mpaka shamba, niko na mpaka nini, eh? Niko na shamba naweza uza nikiteseka. Niko na hii naweza, na pia naweza rudi Gulf tena nikiteseka. Mimi bado sijafikisha 30, wanasemanga ni 35, sijafikisha 35. Hebu niongea na mtu pale, sijui kama hii kio itafunguka. Eish. Yeah, so guys, that is what I was telling you. So I'm trying to create awareness. Like I'm trying to create awareness. So mimi sina ubaya. So guys, I'm sorry, nilikuwa naongea na mtu hapa. So mkiona if depression takes over, it's okay. Unajua nyinyi watu mnaonanga mtu akiwaambia ako na depression, ako na stress, mnaona kama ni mchezo. Mnaona kama ni mchezo, lakini guys, for me I'm serious. Like I'm serious. So Wakenya wenye mko Gulf countries, usiwahi trust mtu na pesa yako. Sana sana wanaume, hata afadhali, mi nasemanga hata afadhali pesa yako ikuliwe na mwanaume mwenye, yani na babako ama brother yako kuliko mwanaume mwenye hata hamna ukoo. Maumbwa, maumbwa za Qatar. My friend, maumbwa za Qatar. Lakini sio relationship zote zinarambanga watu. Mbona mimi I have a friend, hata ni yeye alini inspire. I have a friend of mine, alikuwa na nini, alikatiwa tu na boy wa Qatar, akaingia box. Kuingia box waka move on. Ku move on wakajenga, kujenga wakaweka biashara, kuweka biashara waka, na ni wa Murima. Eh? Na sahii wako pamoja, wakazaa mpaka watoto. Sahii wako pamoja. Kwa nini mimi kimeniramba? Kwani mimi nimefanyia Mungu nini? Shida ni vile nilizaa watoto ama huyo mwanaume alikuja, alikuwa tu amekuja kwa life yangu just to destroy my life, tuhakikisha ati kila kitu yangu imeharibika, kuhakikisha ameniaibisha. You guys know the reason as to why I'm trying to say this hapa online. Juu huyo mwanaume ameniambia ati acha tu nisiwaambie vitu zingine. Yeah, so guys, achani nimalizie hapo, lakini let me know what you think. Gari ndio hii nimetengeneza, lakini nimejua kuna wanaume wengine ukishikana na wao unafilisikanga tu. Yaani wacheni tu nianze a new chapter. But everything I will share here. Juu hata ananitishia, mimi si mtu wa kutishiwa. Mimi si, anyway, acheni nimalizie hapo, tutaonana. Acheni nimalizie hapo, tutaonana. I wish you all the best guys. Bye.